Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, mimi ni Machupa TZA. Leo na kuletea kisa hiki cha Leonard Lawrence, kijana ambaye amepoteza maisha baada ya kuchukuliwa nyumbani kwake huko Korogwe na askari kama ambavyo anadai mke wake, lakini baada ya siku kadhaa taarifa zilizokuja nyumbani ni kwamba Leonard Lawrence amefariki baada ya familia kupata taarifa kwamba mwili wa Leonard uko katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga pale hospitali ya Bombo. Kisa hiki kimenivuta mimi kuja mpaka hapa katika nyumba ama nyumbani kwa Leonard Lawrence hapa jijini Tanga, eneo la Kange Masai, kuzungumza na familia yake kutokana na tukio la familia kukataa kuchukua mwili huo pale mochwari kwa ajili ya kwenda kufanyia maziko mpaka watakapojua nini chanzo cha kifo cha ndugu yao. Fuatilia kisa hiki kama ambavyo ndugu zake ama mjomba wake anatuelezea kuanzia kilipoanzia mpaka kilipofikia.
Mimi kwa majina yangu naitwa Cassian Pascal Siame, ninaishi Kange ya Mbugani. Mnamo tarehe 13 majira ya saa 3 nilipokea simu kutoka kwa mkwe wangu akinieleza kwamba wao wamefatwa pale nyumbani kwao na askari askari hao walikuwa ni Watanga na wamechanganyika na Wakorogwe. Amefatwa hapo kwao ambako ni Rwengera darajani. Baada ya kufatwa pale, wale askari wakamchukua mmewe, na walivyomchukua mmewe wakaondoka naye. Yeye asubuhi akachemsha chai kwa nia ya kwamba apeleke kituoni kwa ajili ya kumpa mme wake. Baada ya kufika kituoni, wale askari wakawa wanamfukuza. Askari aliowakuta pale, aliowakuta zamu pale, wakawa wanamfukuza na kumwambia kwamba mme wako hapa hayupo, ondoka. Alipojitahidi kuelezea kwamba ana wale askari wamemchukua na wamekuja naye kituoni, yule mama aliyekuwa anapokea watu pale akamwambia hebu zunguka huko ndani, akamweka chini ya ulinzi, akamwambia kaa hapa, akamweka pale counter. Akakaa pale na chupa zake za chai mpaka alipomaliza kufanya shughuli zake, akamuuliza tena kwamba ni vipi unanisumbua sumbua hapa? Akamwambia nimeleta chai kwa ajili ya mume wangu. Lakini baada ya kumueleza hivyo, yule askari akaangalia pale mahabusu, akasema mume wako hapa hayupo, na kama mume wako hayupo hapa ondoka, usinisumbue. Basi yule alivyotoka hapo nje ndo akanipigia simu mimi. Alivyonipigia simu nikamwambia cha kufanya hapa, hebu nendeni mkamuone OCD, kama hao askari wadogo hapo chini wameshindwa kuwasaidia, nendeni mkamuone OCD. Wakaenda kwa OCD. Walipofika kwa OCD, OCD akawaambia taarifa ya huyo mmeo mimi sina, wala sijapata taarifa kwamba kuna askari kutoka Tanga wamekuja kumkamata mume wako hapa. Kwa hiyo kama msaada ambao naweza nikawapa, nyie nendeni, mkishaenda kesho mrudi tuendelee kuwasiliana, tukimpata tutakwambieni. Hayo ndio yalikuwa maelekezo ya OCD. Wakaondoka wa watu pale wakarudi nyumbani, lakini wakati wanarudi nyumbani wakaniambia kwamba OCD kawaambia wameambiwa warudi kesho, ili kama atafikishwa pale basi wao watapewa taarifa. Kesho yake walivyorudi, ambayo ni tarehe 14, wakapata majibu kama yale ya jana kwamba mume wako hayupo na hatuna taarifa na mume wako, na hamna ambako ameripotishwa mume wako hapa, wala hatuna taarifa kwamba askari hapa Watanga wamekuja. Sasa walivyonipigia simu mimi nikawaambia basi kama hivyo ndivyo, fanyeni hivi jambo moja, nendeni hapo counter, kuna notice board hapo. Ile notice board ina majina ya viongozi wote waliokuwa hapo. Mkifika pale angalieni jina lililoandikwa OCCID, chukueni namba yake mnirushie. Wakafanya hivyo kweli, wakafika pale wakaangalia jina lile, wakapata namba ya yule OCCID wakanirushia. Mimi nikapiga simu kwa OCCID nikamuuliza mheshimiwa, nikajitambulisha kwa jina langu kwamba jina langu naitwa fulani bin fulani, kwamba jina langu naitwa Cassian Pascal Siame, niko Tanga mjini, ninaishi hapa maeneo ya Kange, lakini nimepata taarifa kwamba mmemchukua kijana wangu na sasa hivi mkewe akifuatilia kutaka kumpa chai mnasema hamjui alipo. Hebu kwanza niambie kwamba mmemchukua kwa kosa gani, tatizo lake ni nini? Alafu pia mniambie kwamba kijana huyo yuko wapi sasa hivi.
OCCID akasema kwa kweli wewe ndio unanipa taarifa hizi, sina taarifa kuhusiana na huyo kijana wako. Kijana wako anaitwa nani? Nikamtajia, akasema hayupo hapa na wala hajaripotishwa kwangu. Nikamwambia sasa afande, kama hivi hajaripotishwa kwako na wewe ndio OCCID, je, unaweza ukadhani kwamba wamempeleka wapi hawa askari? Akasema kwa kuwa ni Watanga, inawezekana wamempeleka Tanga, kwa sababu nimeambiwa askari wamchukua huko ni Watanga, basi inawezekana wamempeleka Tanga. Nikamwambia lakini afande, pamoja na kwamba hata kama wanampeleka Tanga, hawawezi kuja Korogwe ambako ni wilaya nyingine bila kuripoti kwako. Kwa hiyo lazima wataripoti kwako, na wakiondoka wataripoti pia kwako kwamba wanaondoka naye. Je, taarifa za hapo zinasemaje? Wamempeleka sehemu gani hiyo Tanga? Akasema mimi sina taarifa ya hata askari waliokuja hapa, wala sina taarifa ya kijana wako kukamatwa. Kwa hiyo ninachokwambia mimi ni hicho. Kwa hiyo kama ni Watanga, kamtafute Chumbageni. Nikamuuliza tena, afande, ina maana wewe ni OCCID? Akasema ndio. Nikamwambia mbona unanijibu kirahisi sana? Akasema kwa nini unasema kujibu kirahisi? Nikamwambia naona unanijibu kama vile mtu ambaye sio CCID. Akasema mimi ni OCCID wa hapa. Basi baada ya hapo kilichofuata sasa hapo ni mimi nikukata simu, nikapanda gari kuelekea Chumbageni. Kufika Chumbageni nikamtafuta huyo kijana, hakupatikana. Wale askari wa pale Chumbageni walinipa ushirikiano kwa kweli wa kutosha. Sababu nimefika pale wakaniambia shida yako, nikawaeleza nimekuja kumfuata kijana wangu hapa, amekamatwa. Akaniambia sehemu gani? Nikamwambia Korogwe. Ameletwa lini? Amekamatwa lini? Nikamwambia jana. Yule askari akaenda moja kwa moja mahabusu akafungua. Akaanza kuita, anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Leonard. Akaanza kuita Leonard, Leonard Lawrence, Leonard Lawrence. Ameita mara ya nne. Wakaitika mahabusu wenyewe. Wakasema kwamba mtu huyu hayupo huku. Akasema umesikia? Nikamwambia ndio, kwamba hapa hayupo. Lakini tuilizishe zaidi, twende kwenye kitabu. Akaenda kwenye kitabu, akachukua kitabu, akaanza kupekua tarehe ile ambayo nasema amekamatwa, mpaka anamaliza kupekua tarehe zote zile, anakarudi mpaka mwezi wa 4, hakuna hicho kitu, kwamba hakuna hilo jina. Mimi nilichofanya pale akaniambia sasa, kwa ushauri ninaokupa mimi, ondoka nenda Korogwe, kamtafutie Korogwe, kwa sababu amekamatiwa Korogwe, nenda kamtafutie Korogwe. Ikabidi sasa mimi nimpigie simu mama yake mzazi na huyo kijana, sababu muda wote nafanya mambo haya mama yake sijamwambia. Nikampigia simu mama yake mzazi. Nilipompigia simu mama yake mzazi nikamwambia, bwana, kuna yule kijana amekamatwa kule, lakini kituoni akitafutwa hapatikani, na nimefuatilia mpaka huku Tanga hapatikani. Lakini nimekushaongea na OCCID, OCD ameongea na wale watu kule, wote wanakataa kwamba hapatikani, na hapa Chumbageni hayupo. Sasa cha kufanya, twende mbele zaidi, tumtafute RPC. Labda RPC anaweza akatufahamisha nini kinaendelea sasa hivi. Lakini ili tuweze, wewe nenda kwa RPC na mtuma yeye sasa mama mzazi, nenda kwa RPC, mimi niende Muheza, sababu Muheza bado sijakwenda. Tukakubaliana hilo swala, mama mtu akaondoka yeye na mchungaji anaitwa January ambaye wakati tunampigia simu alikuwa naye. Akaondoka na mchungaji akamsindikiza kule, mimi nikaondoka kwenda Muheza. Muheza nilipomtafuta mimi nikamkosa kwamba hakuna mtu kitu cha naye kilichoripotiwa. Nikarudi na niliporudi huku naye akaniambia amefika kwa RPC, RPC amemwelekea yule nani yule wanasema operation officer wa mkoa, amemwelekeza arudi Korogwe akafungue taarifa kwa sababu huku Tanga hayupo na wala hawajapata ripoti hiyo bado. Kwa hiyo ameelekezwa Korogwe akafungue taarifa. Kwa hiyo ikabidi sasa ni safari ya kwenda Korogwe. Hiyo ilikuwa ni tarehe 15 sasa hiyo ambayo tumeenda kumuona RPC na mimi nimeenda Muheza. Kwa hiyo tarehe 16 tukaenda Korogwe. Walipofika Korogwe hawa katika kufungua taarifa wakapata ubabaishaji mkubwa kutoka kwa wale askari waliowakuta pale. Wale askari walipoelekezwa kwamba tumetumwa tuje tufungue taarifa hapa, kwenye maelezo sasa, kwenye maelezo wao wakawa wanakataa kwamba wasiandike kwamba amekamatwa na askari, waseme amepotea kwenye mazingira ya utata au amechukuliwa na watu wasiojulikana. Na hawa hapa mke wa marehemu na nani wanasema hapana, waliokuja kumchukua pale ni askari na wengine nawafahamu kwa sababu nimekushawaona huku, nimekushaona ni askari wa Tanga.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkewe, askari walikuja na usafiri gani?
Pale askari walifika mara mbili, mara ya kwanza walimkosa, mara ya pili Ndio wakamchukua usiku. Mchana walipokuja walikuja na gari nyeusi, gari ndogo nyeusi. Na usiku walipokuja gari yao hawakuisogeza pale kwenye nyumba, waliipaki mbali. Kwa hiyo na wakawazuia kabisa kwamba hakuna mtu kutoka. Kwa hiyo hamna mtu alitoka ndani ya nyumba, walimtoa yeye tu ambaye ni marehemu sasa hivi.
Je, hao askari walikuwa wamevaa nguo za kazi ama za nyumbani?
Mchana walipokuja walikwenda askari sita, katika wale askari sita mmoja alikuwa kavaa uniform. Na walipofika pale, walipozingira ile nyumba, walikamata watu wote waliokuta pale. Kulikuwa na kijana mmoja wakamkamata, wakamfunga pingu, wakamwambia kwamba wewe ndio Leonard. Yule kijana alipojitetea kwamba mimi sio Leonard, walikuwa nakataa mpaka alipotokea baba mwenye nyumba akawaambia Leonard ni mpangaji wangu na huyu ni mpangaji wangu, lakini huyu mlomkamata sio Leonard. Ndipo walipomfungua pingu na yule baba mwenye nyumba akawaelekeza kwamba kama shida yenu Leonard, basi mke wake yule pale.
Kabla ya tukio hilo la kukamatwa ama kuchukuliwa, awali Leonard alikuwa na matukio yote ambayo yalikuwa yanasababisha labda askari kwenda kumtafuta ama kutakiwa na askari?
Awali hakuwa na tukio lolote na wala hakuja kuwa na taarifa yoyote ya kutafutwa kwake. Yaani hakuna tukio lolote ambalo lilikuwa limepitiwa na askari wala askari walikuwa hawajakwenda kumtafuta zaidi ya kupigiwa simu tarehe 12 na mtu aliyojitambulisha kwamba yeye anaitwa Afande Joshua wa kituo cha Chumbageni Tanga, na anamtaka Leonard. Amempigia simu akiwa Muheza kwamba wakutane Ambassador. Leonard akamwambia mimi sikai Muheza, nakaa Korogwe. Ndio walipomfuata sasa.
Kwa sasa mwili wake sasa uko wapi?
Kwa sasa hivi mwili wake uko pale hospitali ya Bombo Mortuary na ameripotishwa pale akiwa amekwisha kufa, na aliripotishwa pale tarehe 14. Yaani ina maana walikaa naye wale siku moja tu, kwa sababu amemchukua tarehe 13, tarehe 14 wakaripotisha mwili wake Bombo.
Inasemekana kwamba familia sasa imegoma kuchukua mwili huo mpaka pale watakapopata taarifa ambazo zimewaridhisha. Je, zina ukweli ndani yake?
Ni kweli kabisa kwamba tulipokutana na RPC tulimwambia wazi kwamba hatutachukua mwili wa marehemu mpaka tutakapojiridhisha kwa taarifa, kwamba watupe taarifa za kutosha kwamba kwa nini walimkamata, kwa nini wamemuua na nini kimesababisha kifo chake.
Labda taarifa ya daktari inasemaje?
Taarifa ya daktari ni hapa. Daktari anasema amepokea mwili wa marehemu Leonard akiwa amekwisha kufa, na alipofanya uchunguzi wake na vipimo vyote alikuta kabla ya hapo hakuwa na ugonjwa wowote, isipokuwa kilichosababisha kifo chake ni majeraha aliyokuwa nayo na kuvuja kwa damu kwa wingi.
Majibu ya RPC kwa nyinyi familia sasa baada ya kwenda mara kwa mara ni yapi?
RPC yeye mpaka sasa hivi anachotuambia watafanya uchunguzi, watafanya uchunguzi, watafanya uchunguzi. Na mara ya mwisho RPC alituambia kwamba sasa ashirikiane na sisi tukafanye postmortem. Sisi tukawaambia kwa kuwa watuhumiwa bado unao na hata kuwaita hujawaita, hata kumuita huyu Koplo Ramadhani ambaye anaonekana kukabidhi mwili hapa hujamuita. Kwa hiyo tunapata mashaka kwamba utatutendea haki, tunahisi kwamba utafanya upendeleo au mtabebana.
Maamuzi ya familia ni yapi sasa?
Maamuzi ya familia ni kwamba tunamuomba Mheshimiwa Rais aunde tume huru ili tume huru ifanye kazi ya uchunguzi ule. Tutakuwa tayari kuungana na tume huru, lakini sio wale ambao tunawatuhumu wajitokeze wao tena kwamba tukaungane nao kufanya uchunguzi. Yaani hatuamini kama wakifanya uchunguzi wao watatutendea haki.
Baada ya kupata taarifa za familia, ikanilazimu kufika katika hospitali ya rufaa ya Bombo ili niweze kupata taarifa rasmi za je, ni kweli mwili wa Leonard Lawrence ulifikishwa hospitalini hapo, na anakutana na katibu wa hospitali ya rufaa ya Bombo, ananieleza kwamba ni kweli mwili huo upo katika hospitali hiyo ya rufaa ya Bombo.
Kwa majina naitwa Abdi Makange, ni katibu wa afya wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga maarufu kama Bombo. Ni kweli tarehe 14 mwezi wa 5 2020 tumepokea mwili wa marehemu Leonard Juma, umri wa miaka 26, kutokea katika kijiji cha Rongera Darajani Korogwe, na mpaka dakika hii tunapoongea Maiti hii bado iko mochwari, bado haijachukuliwa.